Na mimi nikiwepo. Deni lililoletwa pale ni bilioni 4.922 na wazabuni wale. Wazabuni walikuwa 9. Tukakaa kikao cha awali, wakahudhuria wazabuni watano, wazabuni wanne hawakuhudhuria, tukasema sawa. Mheshimiwa Makamo akatoa maelekezo ya kutatua tatizo hili. Ndani ya wazabuni watano, mzabuni mmoja akaja kwenye kikao hajui anadai kiasi gani serikalini. Makamo anamuuliza, uko serious wewe unatudai? Hebu kuwa free, hatuna pingu wala hatuna kiboko, tupo wenyewe raia watu. Lete maelezo. Anasema mimi sijui, maana nimeitwa ghafla, nilikuwa sijui kama kuna swala ile. Umeleta deni hujaleta? Nimeleta. Umetupa kiasi gani? Sijui. Tukapata maelekezo tuwafate wazabuni mmoja mmoja kila alipo, wala tusimuite ofisini. Kilichobainika mheshimiwa, naomba nikwambie, katika bilioni 4.9 zilizoletwa kama ni deni, milioni 886 laki 846 elfu 980 ndio ilikuwa deni halali. Huo ndio ukweli. Na wanaotudai kuna M&D Chemical and Surgical, kuna Catmedics Group, kuna Casmedics, kuna Bahari Farmers, kuna Anudha, kuna na Life Care. Hao ndio wanaotudai milioni 800. Deni tuliloletewa bilioni 4.9. Lakini pia baadhi ya wengine walishindwa kutoa ushirikiano. Kuna Nebula ambaye anatumiwa sana na Wizara ya Afya kusupply. Tulipomwita kwenye kikao alikataa. Tulipokwenda ofisini kwake akatudanganya. Akaja ofisini kwetu tukamdai vielelezo akakimbia. Tukamfuata tena hakutoa ushirikiano, na wizara bado ina deal naye. Lakini kuna In-Depth Scientific hakutoa ushirikiano na hakutoa maana mheshimiwa, niendelee kusema kuna mengine haya kidogo yanatia pressure, lakini ndo ukweli wa serikali yetu ulivyo na watendaji wetu walivyo. Tuseme tupate maelekezo ya kurekebisha. Uwepo wa deni danganyifu lililoripotiwa na Wizara ya Afya bilioni 4.035. Hili ni deni danganyifu. Tulimtaka mkurugenzi mkuu wa Bohari athibitishe kwa maandishi utaratibu wa Wizara ya Afya ili deni lilipwe. Mkurugenzi wa Bohari Kuu lazima athibitishe kumwandikia katibu mkuu, ndipo katibu mkuu achukue maamuzi ya kulipa. Tulipomtaka hili athibitishe kwa maandishi, wiki iliyopita tumesikia sisemi yote. Mheshimiwa Rais, tumekaa na wadaiwa hawa tukataka watuletee vielelezo vyote wanavyoidai serikali. Vielelezo vyote tulivyopewa ni bilioni 5.158. Tulipokwenda kwenye hesabu ya madawa ya Wizara ya Afya, wizara ilishafanya malipo kwa wazabuni hao jumla ya bilioni 13.024. Bilioni 7.865 zimelipwa pasi na kujulikana deni wala invoice zinazodai Wizara ya Afya. Mheshimiwa Rais, jumla ya shilingi milioni 801,137,232 wizara imelipa. Ukienda vocha unazikuta, lakini invoice zilizofanywa malipo hakuna, fedha imetoka. Mheshimiwa Rais, bilioni 5.670, bilioni 5, so mi b bilioni 5.670 Wizara ya Afya imelipa kupitia hesabu ya katibu mkuu madawa. Hakuna vocha, hakuna invoice, aliyelipwa ndo shakhla bakhla. Mheshimiwa, nikamwambia mkurugenzi wa Wizara ya Afya ahakikishe mhasibu alotoka awepo aje ajibu.
Wamekaidi agizo. Nikamwambia mhasibu mkuu wa serikali ahakikisha anasimamia wahasibu wote waliopita watoe maelezo bilioni 5 hii. Mheshimiwa Sada anazitafuta hizi afikie lengo. Hawakutoa maelekezo na hatukupata taarifa hizo. Kwa pamoja na msaada wa mhasibu mkuu wa serikali yupo, na hili nimeliwasilisha kwake. Huo ndio uhalisia wa madeni ya Wizara ya Afya. Inafika wakati katibu mkuu anasema nadaiwa, nadaiwa, nadaiwa. Wanayekudai nani? Vielelezo basi tupe tuone huyo anokudai. Nimeshapokea simu nyingi kuhusiana na deni hilo. Wanaotudai ndio hawa niliowataja, lakini mpaka leo hawakulipwa kwa sababu mkurugenzi wa bohari alishindwa kuthibitisha vielelezo vya malipo yao ili walipwe. Na mimi nasema anatudai kwa sababu nilikwenda physical kwao na dawa walizoleta nimeziona zimerekodiwa katika mfumo wa bohari kuu. Thibitisha yamefanyika yaliyofanyika. Mheshimiwa, tusiende huko. Lakini mheshimiwa, nizungumze mambo mawili ya mwisho kwa Wizara ya Afya au matatu kwa fupi kabisa. Wizara ya Afya imelipa shilingi bilioni 2.535 kununua madawa. Lifespan ya dawa zile ilikuwa ni ndogo. Tukinunua dawa lazima tuangalie lifespan kwa mujibu wa standard, inatakiwa iwe miaka mingapi. Lifespan ya dawa zile ilikuwa ni ndogo. Tulilipa bilioni 2.5, baada ya miezi michache dawa zote zime expire. Lakini kilichojitokeza mheshimiwa, tarehe 30 Januari 2020 mkurugenzi mkuu wa ZFDA aliiandikia barua Bohari Kuu ya Dawa iliyobainisha matokeo ya uchunguzi wa kimaabara uliofanywa na Wakala wa Chakula, Dawa na Vipodozi Zanzibar unaonyesha kuwa dawa zilizoingizwa Zanzibar si salama kwa matumizi ya binadamu. Pesa zimeshalipwa, dawa zimeingizwa, Bohari Kuu imepokea, imeziingiza kwenye system, zimepelekwa kwenye vituo. Baada ya kupelekwa kwenye vituo, kilichotokezea vituo vyote vya Unguja na Pemba, kilichotokezea wakuu wa vituo pamoja na wananchi walinadi kwa sauti moja na kusema dawa zilizopokelewa na zilizosambazwa katika vituo si salama kwa matumizi ya binadamu. ZFDA ikatoa barua nyingine kumtaka Bohari Kuu Dawa apite vituo vyote vya afya Unguja na Pemba kukusanya dawa zilizokuwa si salama kwa matumizi ya afya ya binadamu. Pesa tumelipa, dawa zimeshakwenda, walokula washakula. Sasa mheshimiwa, unajua wakati mwingine tunakuwa tunaulizana kwa nini Wazanzibari tunakuwa na vitumbo, tunakula dawa nyingi zilizo expire. Hata tufanye hii tuloifanya leo, hii tuloifanya leo tuifanye kila siku, tuwe tunakwenda kule, havirudi hivi, vinazidi tu. Tena uzuri wengine vya hum, wengine vya hum, wengine vinashuka hum. Sasa hujui. Mheshimiwa, naomba niendelee. Niliona kidogo watu wameanza kusinzia, lazima kidogo tuamshe amshe. Mheshimiwa Rais, tumebaini upotevu wa fedha jumla shilingi milioni 365,737,525 Wizara ya Afya. Fedha hizi zimeombewa malipo mara mbili. Kilichokuwa kinatendeka Wizara ya Afya, wenyewe wapo. Mwezi wa Julai tunaomba malipo kuwalipa zabuni. Kwa mfano tutaomba labda milioni 800 zinapitishwa bap. Mwezi Agosti tunaleta tena maombi ya malipo ya wazabuni. Ndani ya maombi yale kuna maombi ambayo tumeshayalipa Julai, tunayaombea tena Agosti, zinalipwa pap.
Hili tumelibaini Wizara ya Afya na tumewaeleza wenye wao. Lakini pia kuna urasimu wa urejeshwaji wa vifaa. Wizara ya Afya iliingia mkataba na Catmedics wenye thamani ya shilingi bilioni 1.003 kwa ununuzi wa vifaa tiba hospitali ya Kivunge. Mheshimiwa, Catmedics alileta vifaa kwa wakati. Bohari Kuu ya Dawa akapokea vifaa, akavisafirisha mpaka hospitali ya Kivunge. Assessment iliyofanywa na madaktari ambao si wataalamu wa masuala ya procurement na vitu vingine, wakabaini vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 791 havifai kwa matumizi. Mtu wa manunuzi wa Wizara ya Afya akapokea, watendaji wa bohari wamepokea, vifaa vimepelekwa hospitali ya Kivunge. Makamu wa pili akatoa agizo, vifaa virejeshwe kwa muhusika. Vifaa vilikaa zaidi ya mwaka mmoja havikurejeshwa. Zaidi ya mwaka mmoja vilikaa havikurejeshwa. Juzi, matokeo ya jana na leo, nampigia mzabuni ananiambia nimesharejeshewa milioni 791. Kwa nini tulishindwa kurejesha vifaa kwa wakati? Kuna jambo lilitendeka. Ukirejesha vifaa na lile lililotendeka ulirejeshe, ni ngumu hiyo. Huo ndio ukweli, Mheshimiwa Rais. Na mimi napenda kusema ukweli kwa sababu hili ninalokuambia wewe wahusika nimeshawaambia kwa barua zangu, na hakuna aliye argue barua yangu, hata aloikataa kwa maandishi hakuna. Sasa bilioni 1 vifaa vilivyokubaliwa ni vya shilingi milioni 212 ndivyo vilivyokubaliwa, lakini vifaa vingi vilikuwa feki na vilikuwa havifai. Katika vifaa hivyo, Mheshimiwa, mimi si mtaalamu wa vifaa vya afya, lakini nilizikuta kuna nebulizer, kuna incubator, anesthesia machine, kuna sunshine machine, kuna zile za kuwekea drip, kuna zile taa za operation ambazo hazikufika kigezo kilivyotakiwa. Lakini baya zaidi, watendaji wa hospitali ya Kivunge walilazimishwa baadhi ya vifaa wavipokee, na wakasema kwamba vifaa hivi havitotufaa sisi, wapelekewe wale watu wa kule hii kituo cha nini hichi wapi, so Kidimni hawa Tunguu kule mbele kule kwa Mheshimiwa Simai kule. Yeye mwenyewe akasema kashapafahamu. Sasa walisema hivi kwa hospitali havitufai, vipelekwe katika maabara kule. Walilazimishwa na vifaa vipo. Mpaka nakamilisha ukaguzi wangu vifaa vile vipo. Ina maana katika kosti ya milioni 212 itakayolipwa vipo vifaa ambavyo si sahihi kwa mujibu wa vigezo vilivyotakiwa. Mheshimiwa, hili lipo, lakini hilo dogo. Tarehe 12 Novemba 2021 Wizara ya Afya ililipa shilingi milioni 100, imemlipa Catmedics Group. Kulikuwa na special procurement. Special procurement walinunua Murex zile ambazo zinatumika kitengo cha damu salama. Taarifa ile wizarani haikuwepo. Tulipokwenda kuonana na mzabuni katika taasisi yake tukapata special procurement. Tukamuuliza, hii special procurement ya milioni 100 inapunguza deni au deni jipya? Akasema hii ni special procurement na procurement mpya. Tukachukua taarifa zile tukaenda Bohari Kuu ya Dawa. Bohari Kuu ya Dawa imepokea Murex zenye thamani ya shilingi milioni 100 kwa invoice namba 0247 ya tarehe 12 Novemba. Murex matumizi yake ni kitengo cha damu salama. Tulipokwenda damu salama, Murex hazipo. Murex zilizopokewa kitengo cha damu salama zilikuwa za tarehe 30 Agosti 2021 kwa invoice number 037. Invoice hii iliyotumika kuleta Murex hizi ya 0247 ya Novemba Murex za milioni 100 hazikuonekana. Tukamwambia mkurugenzi wa Bohari Kuu aandike kwa maandishi. Kigugumizi kilitokea hapo na maandishi hayakupatikana. Kilichotokezea mheshimiwa, wewe unajua. Mheshimiwa, kwa nia njema kabisa ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuona kwamba Wizara ya Afya kuna tatizo la manunuzi ya dawa na vifaa tiba na upotevu mkubwa wa fedha, serikali ilikuja na maamuzi ya kusasa kubadilisha, baada sasa wizara kufanya kazi hii, kazi ifanywe na hospitali ya Mnazi Mmoja. Ni jambo jema na ni jambo la kupigiwa mfano, lakini mimi naomba mambo matatu yazingatiwe kwa hospitali ya Mnazi Mmoja. Kikao cha Baraza la Mapinduzi kilichokaliwa tarehe 16 Julai 2020 kilikuja na maazimio ya kutoa tatizo hili au kutatua tatizo hili. Maazimio yaliyokuja, kwanza, uongozi wa Wizara ya Afya upange safari ya kwenda India kwa ajili ya kufanya mazungumzo na kampuni zinazouza dawa kwa lengo la kufanya nazo makubaliano juu ya ununuzi wa dawa, kitu ambacho hakijafanyika. Hospitali ya Mnazi Mmoja inanunua dawa kwa supplier wale wale wa Wizara ya Afya. Tunakwenda tunarudi, tuko pale pale, jawabu lake. Kikao cha Baraza la Mapinduzi kikasema wizara itoe mwaliko kwa kampuni ya Ida Foundation na Ground Agent kuja Zanzibar kwa ajili ya mazungumzo zaidi juu ya namna ya kushirikiana katika masuala ya ununuzi wa dawa. Hakuna kilichofanyika. Agizo jingine, wizara ihakikishe kuwa hainunui dawa katika maduka ya dawa ya kienyeji nchini na badala yake inunue kutoka MSD pamoja na kampuni kubwa za kimataifa. Hakuna kinachofanyika. Hospitali ya Mnazi Mmoja wamerudi pale pale kwa wale wale. Tunakwenda tunarudi, hili bado litaendelea kutula na roho. Upotevu wa fedha, tumehama wizara, tumekwenda Mnazi Mmoja, Mnazi Mmoja imerudi kwa wizara, Mnazi Mmoja inashirikiana na wizara. Maagizo haya, Baraza la Mapinduzi lilikuja na maagizo 7 katika kikao chake cha tarehe 21 Julai 2021, tarehe 16 Julai 2020. Maagizo yote yaliyotoka na barua imepelekwa Wizara ya Afya, hakuna utekelezaji wa hilo. Mheshimiwa, naomba tuache Wizara ya Afya na yaliyobainika na yatakayobainika kwenye ripoti, na huo ndo ukweli ulivyo na utabaki kuwa ukweli. Tuende katika mifumo ya TEHAMA. Mheshimiwa, tumebaini matumizi makubwa ya fedha yenye thamani ya shilingi bilioni 1.96 kutengeneza mfumo wa shirika la bima ambao unaitwa Core Insurance Management Information System. Pamoja na matumizi makubwa ya fedha, mfumo huo hauna tija kwa ZIC, Zanzibar Insurance Company. Hauna tija kwa sababu mfumo unashindwa kutoa taarifa za hesabu wenyewe, bado wanafanya manual. Mfumo hauwezi kuripoti reinsurance, reinsurance hutolewa na module ya smart policy, lakini ripoti zinazotolewa kupitia mfumo huo au taarifa zake bado zinakuwa na makosa mengi. Fedha iliyotumika ni bilioni 1.96. Hakuna tija ya matumizi ya fedha ya mfumo huo. Lakini kuna mfumo wa Econex. Mheshimiwa, sitaki kueleza mengi kuhusiana na mfumo huu ambao unatumiwa na manispaa ya mjini. Upotevu mkubwa wa fedha upo kupitia mfumo huu. Mfumo upo, taarifa zinazokuja ni manual. Taarifa zilizopo kwa mmiliki wa mfumo ni tofauti na zinazoonekana katika manispaa ya mjini. Taarifa ya fedha zinazoonekana kuingia katika mfumo ni tofauti na zile kule. Jumla ya milioni 398,536,000 Zilitolewa msamaha kwa wanaodaiwa na mfumo kinyume na utaratibu. Huu ndio mfumo wa Econex unaotumiwa manispaa ya mjini. Tuje katika mfumo wa COVID. Mheshimiwa Rais, tulipopata maradhi ya COVID duniani kote, na sisi kama miongoni mwa kitongoji cha dunia tulianzisha mfumo ambao unatoa COVID test lakini na vaccination fees ile tukawa tunakusanya. Mheshimiwa, kilichobainika katika mfumo huo, jumla ya 26.779 bilioni zilionekana kuingia katika mfumo, lakini jumla ya 25.699 ndiyo fedha iliyopokelewa benki. Ina maana kuna upotevu wa shilingi bilioni 1.079 hazijulikani zilipo. Upotevu huu umetokea vipi? Tuelezee kidogo ili tufahamu. Mheshimiwa, mfumo ulikuwa unaruhusu kupokea dola 80 kwa anayeenda kupata ile chanjo. Dola 80. Kilichoonekana PBZ wanapokea dola 8. So dola 8 samani, shilingi 8. Maana nikisema dola 8 nimekosea. Kinachoingia ni shilingi 8. 80,000 katika 80,000 inaoingia ni shilingi 8. Katika dola 80 inaoingia pale PBZ shilingi 8. Sisi tukauliza kinachopokewa ni dola 80 ni shilingi 8. PBZ wakasema hawajapata mwongozo wa kupokea hiyo pesa kutoka Wizara ya Afya. Kwa hiyo ukichukua statement zote mimi ninazo, utaona kwamba kilichoingia pale ni shilingi 8 baada ya shilingi 80,000, na kilichotakiwa kupokelewa ni dola ngapi? 80. Upotevu uliotokea ni bilioni 1.079 ambazo hazionekani benki, mfumo wa COVID. Hili tuliliripoti Wizara ya Afya, tumeliripoti pia kwa PMG kuona sasa anachukua maamuzi gani. Lakini pia kuna upotevu wa shilingi milioni 80 katika mfumo huo, 592,000 ambazo Wizara ya Afya walitoa msamaha wa kodi bila ya kuweko sheria na kanuni zinazoruhusu msamaha huo wa kodi. DG alikuwa na mamlaka ya kutoa msamaha wa kodi, katibu mkuu wa afya alikuwa na mamlaka ya kutoa msamaha wa kodi, mkurugenzi akijisikia tu anatoa msamaha wa kodi. Sheria ya kutoa misamaha ya kodi iko wapi? Mwenye mamlaka ya kutoa misamaha ya kodi yuko wapi? Milioni 80,592,000 ni pesa iliyopotea kwa misamaha iliyotolewa kinyume na utaratibu. Hili tuliliripoti na wahusika tuliwaeleza. Lakini pia kumejitokeza upotevu wa fedha unaotokana na uwepo wa vyeti feki. Mtu anapokwenda kupata ile corona test sijui ndo nini, kunakuwa na certificate anapewa, kuna mrundikano wa vyeti feki. Fedha inayoingia inapokwenda wanajua wao wenye wao, vyeti vyote vile havijulikani. Na hili pia lilitambulika wakati wasafiri wanaposafiri kupitia airport, wanapofanyiwa ile bar scan card, inaonekana kile cheti feki na huku pesa imelipwa. Huo ndio mfumo wa corona. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kwa heshima na taadhima, ingia toka zimekuwa nyingi na mimi naomba nifupishe hapa ili nisiendelee kuwakwaza wengine, lakini yale ambayo nitakuwasilishia leo nitaomba uyapitie kwa umakini na maelekezo utakayonipa mimi niko tayari kuyafanyia kazi. Lakini pamoja na hayo nije na mapendekezo machache ambayo nitayaeleza, ambayo pia yatasaidia kwa upande mmoja au mwingine. Kwanza, ni vyema serikali kama serikali kuanzishwa mfumo wa uwekaji wa madeni ya wazabuni kuanzia wizarani, taasisi zilizopo chini ya wizara, Wilaya na ngazi za chini na ngazi mbalimbali Unguja na Pemba, ili kuepuka uwepo wa madeni feki. Lakini ni vyema kuanzishwa kitengo cha usimamizi wa madeni kwa ajili ya uwekaji wa kumbukumbu, ufuatiliaji wa madeni pamoja na kupata tathmini halisi ya kiwango halisi cha deni kinachodaiwa ikilinganishwa na uhalisia wa makadirio ya fedha zinazotumika kulipia madeni. Lakini pia ni shauri kuvunjwa mikataba yote ya usambazaji wa dawa na vifaa tiba inayotumiwa na Wizara ya Afya na hata inayotumiwa na hospitali ya Mnazi Mmoja, ili tuanze kurudi katika utaratibu kwa lengo la kuokoa fedha nyingi ya serikali iliyopotea. Mheshimiwa, fedha iliyoonyeshwa katika zile document zao, dawa moja Panadol inanunuliwa kiasi kadhaa. Ukienda katika maduka ya rejareja utakuta fedha, dawa iliyoonyeshwa fedha yake ni kubwa kuliko uhalisia. Bora tungekwenda dukani rejareja tukanunua, tungesevu pesa nyingi kuliko Wizara ya Afya haya wanayoyafanya. Sasa kama hatukuingia kuvunja hii mikataba na tukampa kazi mwanasheria mkuu kuwatizama nani ambao watakuwa na maslahi ya nchi hii, fedha hii inaendelea kupotea. Mheshimiwa Rais, nishauri pia kuanzishwe mfumo mpya wa upokeaji wa dawa, uingizwaji wa dawa na usambazaji wa dawa ukizingatiwa gharama halisi pamoja na ubora wa dawa hizo, ili kuepuka kuingizwa na kutumika kwa dawa zilizokwisha muda na zisizokuwa salama kwa matumizi ya wanadamu, ambayo inaweza ikasababisha madhara makubwa kwa taifa hili. Hitimisho. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kwa niaba ya wafanyakazi wa Ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali, naomba kukushukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa juhudi zako unazoendelea kuzichukua zenye lengo la kusimamia na kuimarisha uwajibikaji katika utekelezaji wa majukumu ya serikali kwa kuzingatia sheria pamoja na miongozo mbalimbali. Aidha, niendelee kuchukua fursa hii kuzishauri mamlaka za serikali za mitaa kuweka vipaumbele vya matumizi ya fedha za makusanyo katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa lengo la kuwasogezea huduma bora wananchi ili kuweza kupatikana kwa tija iliyokusudiwa ya kuanzishwa kwa mamlaka hizo za serikali. Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii kuzishauri taasisi zote za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambazo zinatekeleza miradi ya maendeleo kufanya tathmini ya kutosha ya upembuzi yakinifu kabla ya kuanza hatua za utekelezaji wa miradi hiyo kwa lengo la kuhakikisha thamani ya fedha inayotumika ya utekelezaji wa miradi hiyo, kwa lengo la kuhakikisha thamani ya fedha inayotumika inaendana na hali halisi ya utekelezaji wa miradi ili kuepuka kujitokeza kwa miradi kutokukamilika kwa wakati au kutekelezwa chini ya kiwango kilichokusudiwa, ni hatimaye kutokupatikana kwa tija na kuitia hasara serikali inayotokana na uwepo wa mikataba ya ziada, yaani addendum, isiyozingatia matakwa ya kisheria. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa mfumo wa TEHAMA, nizishauri taasisi za serikali kuhakikisha kwamba zinaweka udhibiti imara na usimamizi mzuri katika matumizi ya mifumo na miundo ya TEHAMA kwa lengo la kutoa huduma bora zenye tija na ufanisi kwa wakati ili kuweza kufikia malengo yaliyokusudiwa, ikiwemo kudhibiti upotevu wa mapato kwa kusimamia makusanyo ya matumizi ya fedha na rasilimali za umma ili kuweza kupatikana maendeleo endelevu ya nchi yaliyokusudiwa. Mwisho kabisa, ni imani yangu kwamba ripoti hii Mheshimiwa Rais utaipokea, utaipitia kwa mazingatio makubwa, na nipo tayari kupokea maelekezo, miongozo, mafahamisho yoyote ambayo utakuwa nayo katika kupitia utekelezaji wa ripoti hii. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima kubwa sana, Ripoti hizi nitazokukabidhi hivi sasa, nitakukabidhi vitabu vitano. Seti moja ya kitabu itakuwa kwa ajili ya rejea zako pamoja na maelekezo utakayoyatoa. Seti moja ya vitabu itakuwa kwa ajili ya kumkabidhi Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais kwa hatua ya utekelezaji wake na maelekezo yake kwa serikali. Seti moja ya vitabu itakuwa kwa ajili ya kumkabidhi Makamu wa Kwanza wa Rais kwa ajili ya utekelezaji wake. Seti nyingine itakuwa kwa ajili ya kumkabidhi Mheshimiwa Waziri Harun Suleiman kwa ajili ya kuiwasilisha Baraza la Wawakilishi, na seti moja itakuwa kwa ajili ya kumkabidhi Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi kwa ajili ya rejea yake na kutoa maelekezo kwa makatibu wakuu juu ya namna ya maboresho kwa zile dosari zote ambazo zilizobainika. Pamoja na taarifa hiyo, Mheshimiwa, naomba niwataje wale wachache ambao nilioambatana nao na niliosaidiana nao katika utekelezaji wa kazi hii. Haikuwa jukumu la kwangu peke yangu kulitekeleza, lakini kuna watu walikesha kwa muda wa siku 28 bila kulala ili kuweza kufanikisha upatikanaji wa ripoti hizi ambazo leo ninakukabidhi mbele yako. Mtu wa kwanza ni Dr. Said Hamis Juma, nitamwomba asimame popote alipo na kupunga mkono kwa Mheshimiwa Rais. Huyu ni afisa mdhamini wa ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Pemba. Mtu wa pili ni ndugu Hamadi Akida Hamadi, naye nitamwomba asimame, ni mkaguzi mwandamizi wa mashirika ya umma na taasisi zote za serikali zinazojitegemea. Na mtu wa tatu ni Juma Mohamed Juma, naye ni afisa wetu wa kitengo cha TEHAMA na yote ambayo yaliyobainika. Mheshimiwa Rais, baada ya utambulisho huo, mwenyekiti, nilikuwa ni mimi mwenyewe, sitaki kujitambulisha kwa sababu ni maarufu. Naomba nifunge kitabu changu na miwani yangu niweke mbele, na kilichopo mbele yako Mheshimiwa, na kuombe uridhie sasa nikukabidhi vitabu hivi kwa heshima na taadhima.
Na msikilizaji wa ZBC Radio, ni Dr. Othman Abbas Ali ambaye yeye ni mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali akimaliza kutoa ripoti ambayo ni ya mwaka huu ni ya mwaka 2021 hiyo ndiyo anakabidhiwa Mheshimiwa Rais hapa. Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Utumishi wa Umma, Mwalimu Haruna.